Karibu Tuzo Online.
Kifurushi cha 4G kikitokea hapo Azam Complex, kwako wewe umekipokeaje?
Sio ili mradi tumfunge tu. Lakini tulichokiona sana, kila mechi ya Simba inapochezwa basi waamuzi huwa wana viroja, wana vitu vya ajabu sana.
Leo tena
Tumeona sana.
kwa nini unasema kuna viroja?
Wewe ukuwa unayaona, wewe ukuwa unaona vitu vya ajabu ajabu.
Vipi vilikuwa vikiendelea? Hebu waambie watu wapate kuelewa Mzaramo anachokimaanisha.
Alioangalia mpira yoyote, hata wewe unajua kulikuwa na maamuzi ya ajabu ajabu mengi yametokea, lakini yote kwa yote sio watu wa kulalamika hivyo.
Okay.
Tembo kafa, kaanguka tena chali, tunakwenda hatua nyingine.
Ni kama alikuwa analeta upinzani hivi na ushindani. Wote ni wanyama wa porini, lakini wanaoinuka kati ya watu.
Unajua unapokutana na hawa timu ndogo ndogo huwaga wana kakamaa.
Okay.
Kwa hiyo kakakamaa mwisho wa siku kafa. Umeona damu mbichi zilizoingia. Umemuona Chasambi, lakini umemuona Saleh Karabaka. Unaona mtu anapiga tachi, anatafuta shimo, mpe kwenye shimo aondoke. Lakini mmemuona pia Omar Jobe, mmemuona pia na kataka kuchana nyavu za Azam. Si umeziona ametaka kuchana?
Nimeona.
Lakini surprise kubwa ilikuwa kwa Kanuti.
Okay.
Nilikuwa namuuliza pale, Kanuti mbona ucheki? Nilikuwa namuuliza Kanuti mbona ucheki?
Mbona hajacheka leo?
Akaniambia hata kwenye vitabu tumeandikiwa mwanaume atatafuta kwa jasho. Mimi hapa natafuta. Sijazaliwa nikacheka, nimezaliwa ninalia. Sasa nicheke wakati nafanya kazi nina raha gani?
Kwa maana gani?
Dakika 90, dakika 90 akiwa bora, kiungo bora kwenye mchezo.
Okay.
Lakini tumeona surprise kubwa, Shomari Kapombe amerudi kwenye namba yake ya zamani. Zamani alikuwa anatulia dala namba 4, namba 6. Lakini amerudi na ameonyesha uwezo mkubwa. Umeona? Nadhani hata kocha atakuwa amefurahi. Ina maana Kapombe sasa hivi kote kote ukimtupa yumo.
Okay.
Umeona? Lakini tumemwangalia muendelezo wa Hussein Kazi unaendelea tena, acheki na mtu. Kila anayekuja anazuia, anafanya vitu, mipira ya juu unaona anaenda na anapiga kichwa, mipira inadondoka mbali, haidondoki hapo kwa hapo.
Okay.
Lakini unamuona kwenye kona pia anapanda juu, anaenda anaruka kujaribu kutaka kufunga. Hayo ndo makubwa ambayo tuliokuwa tumeyaona leo.
Ndio mlikuwa mmehamisi.
Tumemisi. Unajua Simba isipocheza watu unakuwa kama tunaumwa vile. Tunataka, unaambia toka tumetoka Zanzibar raha zile zikawa zimepungua pungua. Kwa hiyo raha imeanza leo rasmi. Na kesho tunasafiri tunaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutakuwa Tabora, alafu tutaangalia tunarudi hapa tunabaki kule kule.
Ushindi wa 4G kwenye uwanja ambao mnasema kwamba sio mzuri kwa upande wenu, hauna matokeo ya kuwa favor. Vipi leo Mzaramo unaukubali?
Kuna baadhi ya vitu vinafanya kwamba uwanja mashabiki wa ukatae. Jana nadhani uliona tangazo limepostiwa. Simba leo anacheza, lakini uliona saa 10 anacheza na KVZ mechi ya kirafiki. Lakini mechi na Power Dynamo uwanja tayari ushakuwa mikononi mwa CAF. Lakini uliona watu walifanya mazoezi. Lakini akicheza mwingine hayo yote uyaoni. Anapocheza Simba unaona.
Kwa maana gani unataka kusema?
Kwa hiyo ndio unaona hiyo hiyo.
Yaani unamaanisha nini?
Unajua ukiangalia sehemu ina maana sehemu hiyo mnakuwa kama hamtakiwi vile.
Sio kama mgongano wa ratiba kwa Mzaramo.
Kama sasa unachotakiwa sasa wakicheza na wale wengine tuone kuna kwa uwanja uwe na kazi maalum. Lakini kazi maalum akicheza Simba tu, hii lazima ujitafakari. Ndio maana wana Simba hawataki.
Nataka kuhama.
Tuachie wenye uwanja wao na ndugu zao wacheze hapo. Alafu sisi tutacheza kwingine. Pichi ni pichi, ili mradi ufanye, kwa sababu hata hiyo siku tuliokuja Power Dynamo alikufa ila kwa tabu. Lakini wapo watu walifanya mazoezi. Yaani hawakuwa na sehemu ya kufanya mazoezi, ila uwanja anaotakiwa kucheza Simba.
Leo
Ni kama
Umeona?
hawajacheza lakini mmemnyoa mtu 4.
Nakwambia imeanza mapema tu Ngonjera. Wewe unajuaje hawajacheza? Wakati wanaenda kucheza kule si wamepita pale pale au kuwaona wamepashia pale wakaenda kumalizia kule. Wewe uoni tatizo? Haya mawani mimi sijui ya nini. Na macho yamevimba kama mzinze. Acha hiyo tabia.
Mzaramo ni kama kikosi kipana kimerejea hivi Simba. Tumeona baadhi ya wachezaji wamekosekana leo, lakini bado mziki ni mnene.
Sio kimewadia Zanzibar ukuona mchanganyo.
Unachagua tu tukupe Simba ya kiungo gani. Ndio ilivyokuwa Zanzibar, lakini tukupe beki gani? Leo anacheza Kazi, kesho anacheza Kennedy, kesho kutwa anacheza Chefon. Ilikuwa mchanganyiko, lakini kulia kushoto tukupe nani? Tulikuwa tunaangalia leo anacheza Mwenda, anacheza Duchu. Kwa hiyo ina maana kilikuwa kikosi pia Mwenda kinabadilika.
Okay.
Na juu kule kulikuwa kunabadilika. Kwa hiyo kutokea Zanzibar kipo kipana. Wewe ukiona unasema leo kimerudia kipana. Wachezaji wengi hawapo, wengi hawajacheza, wengi walikuwa majukwani, lakini bado Simba itasonga kwa sababu Zanzibar tumetrain vizuri tukiwa na kikosi mchanganyiko. Kwa hiyo sasa hivi kila kikosi kina dozi yake. Kwa hiyo utakacho nani chochote kitakachopangwa basi wana Simba wanafurahi na sio kuzomea.
Umeona utambulisho wa jana
Upi huo?
wa steka la magoli?
Wanamwita Joseph Magoli.
Lipi hilo? Kafunga wapi?
Gwede Gwede.
Gwede Gwede.
Alishinda jana?
Katambulishwa?
Utambulisho.
Sasa si wangemuweka muone? Kutambulishwa unaweza hata mimi nikamchukua mtoto wangu nikaja kumtambulisha kwenu nikakwambia huyu mwanangu. Umeona? Unaweza kumchukua chizi hata hapo anapita jaadani nikakwambia bwana sisi maeneo ya Chamazi chizi wetu huyu. Kwa hiyo utambulisho wala unachotakiwa kusema bwana umemuona alivyoondoka na mpira. Umeona? Hicho ndio unachosema bwana umemuona huyo alivyoondoka na mpira. Sasa kutambulishwa.
Kama Jobe.
Si alitambulishwa nani yule Kiwete?
Kiwete ndo nani?
Zanzibar hajatiwa mtu kwenye jeneza.
Huko kama Kiwete.
Hapo alivyoingia pale si uliona kilichotokea?
Alipata injury. Injury.
Alipata injury.
Kabongonyoka kabisa. Sasa ukisema utambulisha yule uniambie, unaniambia huyu wasiocheza. Huenda angecheza na yeye angebongonyoka Kiwete. Au angecheza tusingeona chochote kilichokuwa. Wewe ina ulazima wa kutambulisha. Nimeona kwa hiyo. Kwa hiyo sijaona kipya zaidi ya hicho kutambulisha. Hata mimi naweza kumuona mwenzangu yoyote nikamtambulisha, bwana huyu mwandishi wa TV fulani.
Jobe unazungumziaje na bao lake la kwanza kwenye Simba?
Jobe. Bao safi, alitaka kuchana nyavu. Ulimuona? Ulimuona alipotaka kuchana nyavu? Alitaka kuchana nyavu.
Atia sara tena
Alafu ile moja akavunga refa kati ya mfukoni. Hamjaona?
Offside amsema.
Ai, si ndio kati ya mfukoni, offside ile bwana, offside gani? Kuna vitu vingi, kona refa anakuambia goal kick. Rafu nyingi nyingi. Wachezaji wana kazi kubwa kanda ya nyonyo. Kwa hiyo ina maana watu wanazuia zuia vipi bwana? Au wewe hujui kama wana kazi kubwa kanda ya ziwa?
kanda ya Ziwa sio like Tanganyika.
Sasa unaona hapo wanagongwa gongwa na nini, mwamuzi atoi hata kadi, haitakiwi hiyo. Kwa hiyo haya sisi alikuwa kama mazoezi, tumekuja kurashia rashia tu, kazi kubwa tutaenda huko kanda ya ziwa.